Chukua Biblia tusomee Ufunuo 9 mstari wa kwanza na wa pili. Usikubali hata siku moja. Amina. Usikubali. Unapopalilia ubaya, unampalilia shetani aingie ndani ya mji. Unapopalilia zuri, unampalilia Mungu akae ndani ya mji. Mungu anatembea kwa wema.
Ndio.
Mungu anaishi kwa wema.
Ndio.
Mungu anaishi kwa mema.
Ndio.
Yeye achangamanikani.
Kweli.
Kama hivi ametupa hewa safi tunapumua.
Ndio.
Wote tunapumua hapa, tuko safi kabisa.
Ndio.
Hivi akiachilia hewa ya sumu tutakaa hapa ndani?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Kristo mkombozi.
Usipalilie mabaya.
Kweli.
Amina.
Amina.
Wanakuambia oh, mwanamke kufunga kilemba ni utumwa. Ni utumwa. Kilemba ni nywele. We nani alikwambia kilemba ni nywele? Eti kilemba cha mwanamke ni nywele. Inawezekana?
Haiwezekani.
Basi sisi tuna vilemba, wote tuna vilemba. Kama kilemba cha mwanamke ni nywele, na mimi si ninazo.
Ndio.
Na mimi ni kilemba.
Hapana.
Wasikudanganye.
Ndio.
Mwanamke ni kilemba. Mwanamke anapofunga kilemba anapendeza.
Kweli.
Anakuwa mzuri hata kichwa kama kimeenda kaskazini. Hivi mnanielewa?
Ndio.
Hebu muangalie wanavyowatesa. Masista wanafunga vilemba wote. Si ndio?
Ndio.
Alafu mablaza wote wamevaa nguo zao safi. Alafu nyinyi wanakwambia njoo, kalete hela yako mpumbafu wewe, uende mwenyewe. Kaenda kaishi mwenyewe na mateso yako. Yaani wanakuonyesha waliovaa pale ndani jinsi walivyofunika.
Ndio.
Na ukitaka kubarikiwa ukae kama wao, lakini usipotaka utachunga, utaenda kulisha nguruwe wao.
Ndio.
Amina.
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 Funika kichwa. Mwanamke ni kufunika nini?
Kichwa.
Eh?
Ndio.
Waislamu wanafunika vichwa.
Kweli.
Dada mmoja akawa anajitetea, oh, waliovaa ushungi ni malaya wa kutosha. Nikamwambia aha, hebu turudi kwa kile unachokifahamu wewe cha rafiki zako. Alafu tuende barabarani. Tumtambue malaya ni nani? Yaani tumuone malaya kwa kutembea, si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mbona mmenyamaza, sio?
Ndio.
Hata mkinirushia mawe mimi siachi. Msumari nimeshagonga, lazima uishirie kwenye mbao.
Amina.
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 Tukamtambue, tutamtambuaje? Kwa mavazi yake.
Yake.
Maana Kristo akasema tutawatambua makristo wa uongo kwa matunda yao.
Yao.
Amina, amina.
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 Amina. Kwa matunda yao.
Amina. Ndio.
Sasa tumtambue mtu wa namna hiyo, tutamtambua kwa suruali yake, mavazi aliyoyavaa.
Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wengi akaniuliza, mbona jeshini wanavaa suruali? Nikamwambia, ulishawahi kusikia serikali na dini? Hao walikwambia jeshi ni kanisa.
Hapana.
Sasa hatutapa. Akaniambia ina maana yake hatutapata nani? Hatutaenda kuajiliwa jeshini. Nikamwambia sikiliza, nikwambie wewe, usiniletee mambo yako kaniona mimi mjinga. Nikamfungulia kwenye YouTube, nikamuonesha jeshi patrol ya kwanza ya mwaka huu. Nikamwambia wote hawa wamevaa suruali, so unaona hawa wana sketi, so unaona hawa wamevaa nguo ndefu, so unaona wale wamefunga na ushungi wao. Nikamletea picha ya Samia, huyu ni mwanajeshi au ni raia? Akasema ni huyu si rais. Ah, ni mwanajeshi huyu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Muongeze tena Yesu makofi.
Eti madaktari hawaruhusiwi kuwa daktari akiwa havai suruali. Ni kweli?
Hapana. Hapana.
Jamani, ni kweli?
Si kweli.
Uongo mtupu. Serikali inamwajiri mtu na uvaaji wake.
Ndio.
Sio, unanielewa? Inamwajiri mtu na uvaaji Muongeze tena Yesu makofi.
wake.
Usikubali kumpalilia shetani akae malangoni mwako.
Amina.
Mfunge siku ya leo asikae malangoni mwako.